Fursa sasa ya kufanya dondoo za magazeti ambayo imetufikia katika studio zetu, na gazeti nililonalo ni gazeti la Habari Leo, ikiwa leo ni tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka wa 2015. Gazeti Habari Leo, habari kubwa iliyopewa uzito wa kipekee ni ile inayosema JK aonya chokochoko za siasa kupitia dini, ataka viongozi wa dini kukemea kuepusha maafa, asema Tanzania haijazoea ugomvi wa kidini kikabila. Hii ni habari ambayo imeandikwa kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili. Lakini habari nyingine iliyopewa uzito wa kipekee inasema Gwajima akana utajiri wake, asema kwamba Askofu Josephat Gwajima wa Kanisa la Ufufuo na Uzima amesema yeye si tajiri kama inavyodhaniwa, bali alichonacho ikiwa ni pamoja na nyumba, magari na helikopta ni baraka tu za Mungu, lakini kama ni utajiri anatarajia siku moja utamshukia. Kwa undani ni gazeti la Habari Leo. Lakini vile vile habari iliyopewa uzito wa kipekee ni ile inayosema moto waua abiria 18 wa basi Moro lalipuka baada ya kugongana na fuso, madereva wote wafa. Moto waanzia kwenye pikipiki iliyopakiwa kwenye buti la basi. Habari ukurasa wa pili gazeti Habari Leo. Gazeti la Uhuru habari kubwa inasema Malecela asema CCM idhibiti rushwa, ataka kanuni na utaratibu utumike kupata mgombea, aonya siasa za maagizo waachiwe wachekeshaji. Aonya siasa za maigizo waachiwe wachekeshaji, aonya chama kikiangushwa ni ndoto kurejea tena. Lakini vile vile habari ya kipekee, ajali balaa, watu 18 wateketea kwa moto. Na vile vile hapa kuna habari picha inayoonyesha gari aina ya Ganga pamoja na fuso likiwa limeteketea. Hili ni gazeti la Uhuru. Gazeti la Nipashe, habari kubwa hapa inasema janga, basi fuso za gongana uso kwa uso, 18 wafa, 11 wajeruhiwa, maiti za teketea kwa moto, ukurasa wa 5 gazeti hili la Nipashe. Lakini habari nyingine inasema JK asema siasa zisiruhusiwe nyumba za ibada. Hilo ni gazeti la Uhuru. Gazeti Mtanzania, Tanzania, habari kubwa, serikali yanao mikono kwa Mtanzania Al-Shabaab. Habari hii ukurasa wa pili. Zitto amlipua Rugemalira wa escrow, habari ukurasa wa 4. Adaiwa amepewa zabuni ya shilingi trilioni 54 kinyemela. Basi la waka moto 18 wateketea, kama ilivyo katika magazeti mengine. Miili ya wa mkaa 11 mahututi. Lakini vile vile kuna habari picha hapa ambayo inaonyesha basi la kampuni ya Ganga na lori yakiwaka moto baada ya kugongana katika barabara ya Morogoro na Mbeya hapo jana. Gazeti la Mtanzania. Gazeti Majira, kama ilivyo katika magazeti mengine, habari kubwa ni ajali tena, watu 18 wateketea kwa moto, 11 majeruhi, walikuwa katika basi la Nganga na Fuso, 7 wako hoi, chanzo cha ajali chatajwa. Pinda asema waishio nje ya nchi kutopiga kura Oktoba. Sumaye atema cheche Marekani. JK awaonya viongozi wa dini, ashauri nyumba za ibada zisitumike kisiasa. Habari ukurasa wa 4 kwa kina zaidi. Askofu asema Tanzania ijihadhari na ugaidi. Hilo ni gazeti Majira. Gazeti la Guardian lenyewe linasema kwamba Waziri Mkuu Pinda asema walioko nje ya nchi hawatapiga kura. Lakini vile vile kama katika magazeti mengine yalivyoandika, watu 18 wafa kwa kuungua moto kutokana na ajali iliyotokea hapo Morogoro. Nihitimishe magazeti kwa kuangalia gazeti la Daily News. Lenyewe linasema Rais Jakaya Kikwete awataka viongozi wa dini kuhubiri amani, lakini vile vile kukemea mauaji yanayofanywa dhidi ya albino. Lakini vile vile habari nyingine kubwa iliyopewa uzito wa kipekee, 18 wafa kufuatia kugongana kwa magari na kuwaka moto.